Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe sana. Leo na title nasema tumia nguvu zako zote kufanikisha mambo. Tumia nguvu zako zote kuhakikisha mambo yanafanikiwa. Tumia nguvu zako zote. Kama ni kuimba, tumia nguvu zako zote. Kama ni kuhubiri, tumia nguvu zako zote. Kama ni kurusha mahubiri mtandaoni, tumia nguvu zako zote. Kama ni kufanya kazi za mikono, tumia nguvu zako zote. Yaani jambo lolote jema ili liweze kusimama na kufanikiwa, linahitaji kutumia akili zako zote na nguvu zako zote. Maana Biblia inasema kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote. Kwa sababu anajua kwamba ukimpenda tu kwa nguvu baadhi, kwa nguvu kiasi fulani, hautaweza kumfunua. Ndio maana anataka umpende kwa nguvu zake zote. Sasa na kazi yoyote unayofanya au mahubiri yoyote unayohubiri au nyimbo zozote unazoimba, ili ziweze kutikisa ulimwengu, kitu chochote likiweze kutikisa ulimwengu na kilete matokeo makubwa, kinahitaji kukifanya kwa nguvu zote, kwa moyo wote na kwa akili yote na kwa kudhamiria kabisa. Sababu walioacha alama kwenye ulimwengu huu walikuwa ni moja watu ambao chochote ambacho walijua ni chema, walitumia nguvu zao zote, walitumia akili zao zote, walitumia mbinu zao zote, walitumia namna zao zote, walihakikisha kabisa wanafanya hadi wanataka na kufia hapo hapo. Tumia nguvu zako zote kufanikisha mambo. Kiukweli ni kwamba neno la Mungu kabisa linatutaka tutumie nguvu zetu zote kufanikisha mambo. Tofauti na manabii, manabii wanakuambia nikikuombea utakwenda kupata vitu fulani, nikikuombea utapanda cheo, nikikupa haya maji utaenda kunyunyizia kwenye shamba, mazao yatastawi, nikikupa udongo naenda kuombea udongo, vitu vitaenda kustawi, utavuna mazao mengi. Manabii wanaongea hivi, lakini neno la Mungu linataka hata kama ni shambani unalima kwa nguvu zote, beba mbolea, tia mbolea ya kutosha, alafu pia palizi, unazingatia palizi na kupiga dawa kuhakikisha unazuia wadudu, unazuia vya kutosha, unatumia nguvu zako zote, ndipo utakuta baadaye mazao yamesimama, yanazaa kwa namna ambayo wewe mwenyewe ukiangalia unajisikia vizuri kabisa. Kwa hiyo ili mambo yoyote mema yaweze kustawi, inahitaji kutumia nguvu zako zote. Ndio maana title anasema kwamba tumia nguvu zako zote kufanikisha mambo. Tumia, yani haya mambo ambayo unajaribu, unaona kabisa unalifanya likubariki, unalifanya linagoma. Unajaribu kufanya hiki kinagoma, unajaribu kufanya kazi hii inagoma, unajaribu kufanya biashara hii inagoma, unajaribu kufanya kilimo fulani kinagoma, unajaribu kuanzisha kazi fulani inagoma. Mpendwa, kila jambo linahitaji kuforce tu. Yani haya mambo ya kiroho na ya kimwili yanakwenda kwa kuyaforce tu, kwa kuyaforce. Moja kwa moja nisome katika kitabu hiki cha Waamuzi sura ya 16. Nitasoma kwa urefu kidogo ila kwa haraka. Waamuzi sura ya 16 mstari wa 23. Biblia inasema kwamba kisha wakuu wa Wafilisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagoni mungu wao na kufurahi, maana walisema, Mungu wetu amemtia Samsoni adui yetu mikononi mwetu. Na hao watu waliomuona wakamuhimidi Mungu wao, maana walisema, Mungu wetu amemtia mikononi mwetu huyu adui yetu aliyeiharibu nchi yetu na kuwaua watu wengi miongoni mwetu. Ikawa mioyo yao iliposhangilia, wakasema, mwiteni Samsoni ili atufanyie michezo. Basi wakamwita Samsoni, akatoka gerezani, akacheza mbele yao. Wakamweka katikati ya nguzo mbili. Samsoni akamwambia yule kijana aliyemshika mkono, niachie nizipapase nguzo ambazo nyumba hii inazikalia, nipate kuzitegemea. Basi nyumba ile ilikuwa imejaa watu, waume kwa wake, na wakuu wote wa Wafilisti walikuwamo humo. Na juu ya dari palikuwa na watu 3,000 waume kwa wake, waliokuwa wakitazama wakati Samsoni alipocheza. Samsoni akamwita Bwana akasema, E Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu. E Mungu, Nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti hawa kwa ajili ya macho yangu mawili. Kisha Samsoni akazishikilia, anasema kisha Samsoni akazishika nguzo mbili za katikati ambazo nyumba ile ilikaa juu yake, akazitegemea, moja mkono wake wa kuume na moja mkono wake wa kushoto. Samsoni akasema, na nife pamoja na Wafilisti hawa. Akainama kwa nguvu zake zote, ile nyumba ikawaangukia hao wakuu na watu wote waliokuwa ndani yake. Basi wale watu waliouawa wakati wa kufa kwake walikuwa wengi kuliko wale waliouawa wakati wa uhai wake. Anasema Samsoni alipojua kwamba hapa nimezishika nguzo mbili ambazo hii nyumba inazitegemea, akainama kwa nguvu zake zote. Kainama pale Samsoni, kama ni kumwita Bwana, aliomba kwa nguvu zake zote. Alafu kuzishikilia zile nguzo mbili ambazo zimebadilisha jina la Samsoni. Mpaka leo tunataja jina la Samsoni, jitu lenye nguvu. Zile nguzo mbili ambazo alijua kabisa nikizishika hizi nguzo mbili kwa nguvu zangu zote, hizi nguzo zitabadilisha jina langu. Aliinama, alipozishika aliinama kwa nguvu zake zote, akasema na nife pamoja na Wafilisti hawa. Tafsiri yake ni kwamba tunahitaji katika jambo lolote jema tunalolifanya, tunahitaji kulifanya kwa nguvu zetu zote, kwa sababu mambo mema ndo yameficha majina yetu, hayo ndio yanaweza kufanya majina yetu yakabadilika. Ndio maana Tito anasema kwamba jambo lolote jema ni kulifanya kwa nguvu zetu zote, kwa moyo wetu wote, kwa akili zetu zote. Yaani jambo lolote jema ili litokeze matokeo, inahitaji tu moyo wa uking'ang'anizi, moyo wa kung'ang'ania kwamba hapana, jambo lolote jema mimi nitalifanya kwa nguvu. Iwe mwili unalipokea au mwili haulipokei, iwe mwili unasapoti au hausapoti, nitalifanya tu kwa nguvu na kwa moyo. Iwe mapokezi yake yatakuwa hafifu au yatakuwa makubwa, bado mimi nitalifanya kwa moyo na kwa nguvu. Kwa mtu wa Mungu, jambo lolote jema ni kulifanya kwa nguvu zote na kwa moyo wote na kwa akili yote na kwa kuhakikisha kwamba hapana, liwalo na liwe, yani liwalo na liwe. Hapa Samsoni alipoona tu kabisa hapa naingia kufanya kazi fulani, aliifanya kazi kwa nguvu zote. Alizitegemeza zile nguzo mbili kwa nguvu zake zote. Alihakikisha kabisa kwamba hapa kama nafanya hii kazi, basi nafanya kufa na kupona. Kama ni kuimba, basi naimba kufa na kupona. Nguzo mbili hapa zinatumika kama wimbo ambao unaweza ukaimba, mahubiri ambao unaweza ukahubiri. Hayo ni moja ya nguzo mbili. Nguzo mbili inaweza kutumika labda ni moja ya kazi unazofanya, kazi za mikono. Hayo ni moja ya nguzo mbili hizo ambazo zinahitaji ukizitegemea basi uiname kwa nguvu zako zote. Ili kazi yoyote itokeze matokeo, lazima uishikilie, uitegemee kwa nguvu zako zote na uiname kwa nguvu zako zote, na uwe na maamuzi tu ndani ya kusema na nife pamoja na Wafilisti hao. Kwa sababu maisha tu ya kuishi kimaskini maskini, maisha haya yanachosha. Maisha ya kuishi ukiwa tu muhitaji muhitaji yanachosha. Ifike mahala kama ni kazi unafanya kazi kufa na kupona, kwamba hapana, mimi maskini siupendi. Ifike mahala kama ni kwenye upande wa kuhubiri injili, unahubiri injili hapa kwamba nataka nihubiri injili ambayo itabadilisha watu wengi, na mimi pia itanifanya niwe mmoja magwiji ambao tatajwa miaka fulani na nitaonekana kwa watu kwamba huyu alikuwa heri. Yani maisha yake duniani hayakuwa ni kupoteza muda, alikuwa ni mmoja mwanadamu ambaye alikuwa heri sana. Sasa jambo lolote ili libadilishe jina lako linahitaji tu kabisa unalifanya kufa na kupona, kufa na kupona, kufa na kupona. Yani mambo ya Mungu kabisa, mambo ya Mungu kabisa aliyatengeneza kwamba, ndio maana anasema kwamba ufalme wa Mungu tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu umetangazwa, na wao wanaoweza kuingia humo basi imewapasa kuingia kwa nguvu, wanajiingiza kwa nguvu, bila kuforce, bila kuforce, bila kulazimisha. Huwezi ukaingia kwenye ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni ufalme wa ufanikishwaji, ufanikishaji, kuwa mtu mfanikishaji, ufalme, kuwa mtu mtekelezaji, ufalme. Ufalme unawakilisha utekelezaji, ufanikishaji, utendaji na namna nyingi ambazo unaweza kujenga ufalme. Sasa huwezi ukaingia kwenye ufalme wa Mungu kama ni mzembe mzembe, kama ukikutana tu na kaugumu kidogo umeacha, ukikutana tu na kaupepo kidogo umeacha, umelegeza.
Ili uingie kwenye ufalme wa Mungu, wanaoweza kuingia kwenye ufalme, ufalme wa Mungu, ufalme wa utokezi, ufalme wa uzalishi, ufalme wa uumbaji, ufalme wa kutokeza vitu fulani, ufalme wa kuamuru vitu fulani, ufalme wa kuendesha, kuongoza vitu fulani, ufalme wa Mungu, ufalme wa kutokeza vitu fulani, ufalme wa kuzalisha vitu fulani. Ili uwe moja ya miongoni mwa watu walioko ndani ya ufalme wa Mungu, lazima uwe mbishi, lazima uwe ni mtu wa kutumia nguvu katika kila jambo. Katika kila jambo ni kutumia nguvu, kutumia akili zote, nguvu zote, mbinu zote na namna nyingine zote ambazo zinaweza kukufikisha mahala ambapo kweli watu watakuwa wakikutazama kwamba huyu mwanadamu ana heri sana kuliko sisi. Mtu wa Mungu, niishie hapa, nikutakie neema nyingi ya Kristo Yesu ibaki pamoja nawe. Bila kusahau title yangu inasema kwamba jambo lolote jema linahitaji utumie nguvu zako zote ili kuweza kulifanikisha, au tumia nguvu zako zote kuhakikisha unafanikisha mambo. Tumia akili zako zote kuhakikisha unafanikisha mambo. Neema nyingi ibaki pamoja.